Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni redio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Nam, haujambo msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, nitumie fursa hii ya kipekee kukukaribisha tena katika kipindi cha Mlinzi Ukutani, na kwa kiashiria hicho kinaashiria kwamba tayari tuko tayari walinzi kuhakikisha kwamba dakika 60 makini za neno la uzima, muziki na waimbaji, bila kusahau hatua kwa hatua. Nyamiti, niache basi rafiki yangu.
Mm.
Pastor, naomba unitetee
Ngoja nisome neno.
tafadhali. Pastor, naomba unitetee.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa namwambia msikilizaji Nyamiti, nilikuwa namna tu ya kukukaribisha Nyamiti.
Mhm.
Si unajua sisi walinzi tuna kodi zetu.
Ah, hapo umenipanga.
Nimekupanga. Basi ndani ya dakika hizi 60 makini, tutapata hatua kwa hatua, lakini pia kufahamu ndoa na malezi katika karne ya 21 nini kimejiri.
Mhm.
Na leo tunayo furaha kuungana nasi Pastor Eli wa Mshitu. Karibu sana Pastor Eli wa Mshitu.
Pastor, Happy New Year.
Same to you.
Thank you.
Eti leo hana maneno mengi. Same to you. Pastor, utaongea tu.
Unajua mara ya mwisho mimi kumuona Mshitu ilikuwa 2024.
Imekuwa kitambo
Mwaka mzima tangu.
Desemba.
Ni mwaka mzima.
tangu mwaka jana.
Mm.
Pastor.
Mwaka mzima.
Karibu bwana Pastor.
Nashukuru.
Nilikusikia sikia nikiwa mbali bwana, nikiwa Ikizu kule.
Ndio.
Unajua tuna mambo yetu sasa hivi. Usigune Nyamiti. Wewe natambua wewe unajua Nyamiti ni mtoto wa Ikizu.
Okay.
Mama yake amesoma Ikizu. Yule mama aliyeolewa na mzee Kayola.
Eh,
Okay.
Ni alumni wa Ikizu.
Mwalimu Mwima Masinde. Mm.
Kwa hiyo sasa huyo mama pamoja na marafiki wengine,
Okay.
Mhm.
jambo letu ni moja. Machi 23 Ikizu.
Tutakuwepo pale.
Tutakuwepo pale, tunahakikisha kwamba tunatia alama pale.
Sisi ndo watu wa Ikizu sisi.
Bado siku 13 na nusu.
Sisi ndo watu wa Ikizu na Ikizu inaanza na sisi.
Mm. Siku 13 na nusu.
Kipindi cha mzee Kazaji.
Kazaji.
Kazagata.
Nilikuwa naimba VOG.
Mm.
Hivi na wewe ni alumni wa pale?
Ah,
We.
Allah.
unafikiri ule uimbaji aliutoa wapi ndugu yangu wewe? Eh? Eh.
Pastor Mshitu, can I shake your hand please?
Kitu VOG, VOY na VOP.
Oh. Sawa sawa.
Eh.
Bana Pastor Mshitu na VOP.
VOI? VOP.
Voice of Prophet.
Eh.
Yes. Voice of Youth, VOY.
Eh.
VOG, Voice of Gospel.
Eh.
Na VOP.
Prophets.
Mm.
Bwana Pastor, karibu sana. Leo walinzi tunabashasha kuona ya kwamba kipindi cha kwanza kuwa na Mshitu kinafanyika,
Asante sana.
Ndio.
na tunatumai ya kwamba msikilizaji ataambatana na pamoja nasi kufahamu yale yote ambayo tumemwandalia. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, nipo naye Nyamiti Kayora, lakini pia mchanganya picha ambaye yuko nyuma ya kamera tunaye Abraham William. Leo Mpanzi ametoka kidogo kwenda kutuandalia chai ya strungi. Nafikiri nyakati zingine tutapata hiyo chai tukiwa somewhere, Pastor.
Mhm.
Kwa hivyo tumwalike msikilizaji na mtazamaji kabla hatujasonga sana. Karibu kwa ombi.
Basi tunaomba. Rafiki yetu Yesu, tunakuja kwako tena kwa masaa haya matakatifu, tukimleta kwako msikilizaji na yule anaendelea kutazama kipindi hiki kupitia Hope Channel pamoja na Adventist World Radio. Tunaweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba kipindi hiki kiwe mbaraka kwa mtu fulani na kikabadili mtazamo wake katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Nyamiti, kama kawaida yetu sisi ni mwendo wa kuvuta pumzi na kuambia watu ya kwamba tarehe 23 kivumbi kitatimuka pale katika viwanja vya shule ya sekondari Ikizu.
Mhm. Mhm.
Na tumkumbushe tu msikilizaji na mtazamaji, tangu miaka 1910 lile eneo nilizungumza siku ile kwamba lilinunuliwa kwa senti 4. Pastor Mshitu, natambua ulikuwa ufahamu hilo.
Kutoka kwa chifu wa eneo lile la panaitwaje pale?
Bukama.
Bukama. Bukama. Kwa senti 4 ilikuwa ni hekari kama sio hekta 26 hivi. Sijajua ni hekari ngapi hapo hilo eneo lote. Na kwa hivyo safari ya kituo cha uinjilisti ilianza kuanzia mwaka 1912. Kuna jengo limeandikwa pale Pastor Mshitu. Katikati kuna mtende, bila shaka mlikuwa mkipita pale mnaingia.
Yeah.
Na miaka hiyo mitende ilikuwa chini kidogo. Unazaa bwana ule mtende Nyamiti mpaka leo.
Ana matende ni matamu.
Na umeona kwenye picha pale. Nadhani ukimwonyesha.
Yaani
Iko ndani ya block, kama sawa ni block A kule ndani.
Sasa kuna mtende ndani na kuna mtende nje.
Yaani hapa nahesabu tu hizi siku 13 na nusu zifike haraka nikale mtende.
Ukale mtende. Na Nyamiti anavyopenda vitu vya asili.
Akale mtende, akale tende.
Akale tende. Si unajua mtoto anajifunza kuongea.
Tende.
Yaani nilikuwa nauliza, yani ukale mtende ama ukale, basi uwe makini kwa sababu kumbe mti ukiwa unaondoka hivyo.
Nikale tende zilizopo kwenye mtende.
Mti tusingemkubalia. Maana sisi tunaenda kuweka alama, haiwezekani Nyamiti atoe ile alama ya mtende.
Na kuna watu wakifika pale wakikuta ule mtende umekatwa, anaweza asiamini kama kweli amefika Ikizu.
Basi nakubali.
Maana imekuwa ni kielelezo kwamba mtende ulipo basi hapa ndipo umefika Ikizu.
Sasa msikilizaji asipige.
Anataka labda pengine kujua namna gani atashiriki katika kuijenga Ikizu mpya. Sasa tunavuta pumzi asikilize.
Na asikilize, asipige simu.
Je, uliwahi kusoma katika shule ya sekondari Ikizu? Huu ni mwaliko maalum kwa wanaikizu wote kushiriki katika siku ya kipekee ya kuweka alama. Ni tarehe ya 23 mwezi Machi mwaka 2025 katika viwanja vya shule ya sekondari Ikizu kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 11 kamili jioni. Mgeni rasmi katika tukio hili ni Mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana, makamu mwenyekiti wa Kanisa Ulimwenguni, akiambatana na viongozi wakubwa wa serikali nchini Tanzania ambao nao walisoma Ikizu. Hii si ya kukosa. Lengo kuu la tukio hili ni kuchangia uboreshaji wa miundombinu ya shule na zahanati sambamba na ununuzi wa basi la shule. Kwa maelezo zaidi na jinsi ya kuchangia, tafadhali wasiliana nasi kwa simu nambari 0752999350 au 0787661272 au changia kupitia NBC akaunti 0301030000830. Jina ni Ikizu High School. Kumbuka kurejea nyumbani na uweka alama. Ikizu Alumni, tuliwahi kuwepo, tuweke alama ya maendeleo.
Bwana, ni mwendo wa kutia alama, kuweka alama. Nambari za simu ndizo hizo zilizotajwa hapo, lakini pia anaweza akapiga simu kwa hizo nambari kuuliza kwa maelekezo na mawasiliano, akafahamu zaidi namna ambavyo tutashiriki sisi alumni wa Ikizu na wale wote ambao wamepita. Bwana, muziki na waimbaji leo tunaenda mpaka VOB. Pastor amezungumza VOG, VOP, VO, VO, VO nini tena?
Kwa sasa na sisi tumpatie VOB.
VOB, Voice of Believers, kutokea Nyahanga SDA Church
Okay.
Kahama, Tanzania.
Kahama. Bwana, wao wameachilia wimbo. Nyamiti wameachilia wimbo bwana, na huu
Tofauti ule wimbo wa mwisho niliona ulikuwa ni ule wa Baba wa Yatima.
Baba wa Yatima.
Ule nao kwa kweli mtunzi alikaa akatunza akafikiria na hatimaye ule wimbo naamini umebariki wengi. Baba wa Yatima.
Hakika, na ndio maana jana sasa Ijumaa waliachilia wimbo makini na muhimu ambao mimi nilitamani leo kushare na msikilizaji na mtazamaji na kumwambia kwamba Voice of Believers wao wameendelea kufanya makubwa zaidi katika tasnia ya uimbaji.
Twakushukuru upendo wako usiopungua kwetu leo na milele. Rehema zako zisipungue kamwe kwetu na kwa wote wanaokuhitaji. Wewe ni Mungu wa siku zote, Mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu, Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Yatenda mengi yoonekana, siyoonekana kwetu na kwa watu wengine. Ushukuriwe kwa upendo usiobagua, jina lako lihimidiwe sana. Wewe ni Mungu, Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu, Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Mazako Bwana tufanya wote na matumaini kuwa utakuja kutuchukua. Twakusubiri kwa hamu isiyo na kikomo, twende nawe sote juu mbinguni. Wewe ni Mungu, Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Wewe ni Mungu, Mungu wa siku zote, mbinguni na duniani twakuheshimu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu. Asante Mungu, asante kwa wema wako, uwepo wako ndio nguvu zetu.
Sasa wanaweza wakapatikana kwa watu ambao wanahisi wanatamani kuwapata, pengine kwa huduma za makambi, buki, na hao huwa wanawaigi kujaza.
Booking mapema, makambi yanakaribia. We.
Itinerary yao.
Ni kama tu ratiba za walinzi, lazima tutafute mapema.
Kabisa.
Kwa mfano sasa hivi tuna ratiba imejaa mpaka makambi, Pastor.
Yeah.
Na we makambi yako tuna wasiwasi sana, ila kwa kuwa ni mlinzi mwenzetu tutajitahidi.
Tutajitahidi kuona namna.
Anyway, tutakufikiria.
We will think about it.
Lakini vyovyote, iwe mvua iwe jua, walinzi, yani tuna slot moja tu ambayo iko open. Hata wasema amebadilisha tarehe na nini, ni Ikizu. Ikizu mpya.
Tarehe 23.
Tarehe 23 sisi, hiyo siku ni Ikizu.
Yaani hata wasema badilisha tarehe.
Tarehe tunaadjustika.
Tumo. Adjustable.
Sisi tunaadjustika ili kufuata ratiba yao.
Sawa.
Tuvute pumzi kija.
Ikizu mpya. Mimi sina la ziada.
Sawa, tuijenge Ikizu mpya, zimebaki siku 13 na nusu Devi kuweza kufikia.
Kwenye kuzihesabu hiyo na nusu huu unaiwekaga sana, ungekuwa unaitoa
Huyu mama na nusu.
Kwa hiyo tutoe nusu.
toa nusu baada ya 13.
Kwa sababu hii siku haijaisha ya leo, ndio maana tunasema 13 na nusu.
Sasa si tumo humo, lakini si tuko kwenye hiyo siku.
Kwa hiyo tuseme 13. Haya basi zimebakia siku 13.
Hiyo.
Mimi ni Monica Alois, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Ikizu. Njozi zangu ni kuwa daktari. Ili kukamilisha njozi zangu, nahitaji mahala safi na tulivu kwa ajili ya kulala ama kupumzika.
Si kwamba Hapa Ikizu Sekondari hatuna mahali pazuri pa kulala. Hapana bwana. Ila tunahitaji mahali ambapo ni salama, bora na pa kisasa zaidi. Na mimi nilisoma hapa na nililala katika mabweni haya nikiwa mwanafunzi, na sasa mimi ni mwalimu katika shule hii. Na kama unavyoona umri wa mabweni haya umesonga sana, na hivyo tunahitaji kufanya mabadiliko na kuweka alama isiyofutika.
Usikose siku maalum ya kurejea nyumbani ambapo inawakutanisha watu wote waliosoma shule ya sekondari Ikizu, na ni tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi ni Mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana, makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Wangoja nini wewe? Jipange, weka alama.
Kumekuwa na majuma mengi mbalimbali, wanawake, wakili, uamsho, familia. Kwa hiyo ratiba zilikuwa zinaingiliana, lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba amefika.
Bwana Pastor, najua tutafika kwenye wasaa wa ndoa na malezi katika karne ya 21. Vipi na wewe ulimposti yule mama Eli wa Mshitu?
Yaani nimeposti Biblia na vifungu vingi vya Biblia.
Tutaongelea hilo tukifika.
Wakati ukifika eh?
Yeah. Tutaliweka mezani.
Bwana, jiji la Arusha, Nyamiti kwenye status kule tunaona tu ni pea pea pea.
Limekuwa na heka heka.
Nikawa namwambia Mpanzi, vipi huko? Ramani inasomekaje?
Levo huyu huyu.
Mpanzi. Ila Manumbu yeye akawa ameanza kuposti mapema nikaelewa.
Nani Levo alipata wasaa kwenda kula nyama kweli?
Nyama sasa unakulaje mpaka uende pea?
Mpaka pea eh? Kwa angekuwepo Manumbu angeweza kushiriki.
Angeweza kushiriki.
Sawa. Pastor Eli wa Mshitu, karibu kwa neno la uzima.
Ninawasikia. Yeah. Ninashukuru lakini. Yeah. Mungu ni mwema tangu mwaka jana.
Amina.
Hivi ni tangu mwaka jana kumbe?
Ndiyo, mwezi wa 12.
Siku zinakatika.
Mzee, yani haka kakitambaa ndo umekaona leo. Mambo ya studio.
Karibu Pastor.
Karibu basi. Nimeharibu.
Mna ni sawa.
Nimechoma.
Haujachoma baba. Pastor.
Ya, ndiyo tabia mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tena kukutana leo. Ukweli nilikuwa nawafuatilia kazi yenu nzuri sana.
Amina.
Amen.
Mnafanya kazi nzuri. Nilibarikiwa pia na mchungaji wetu, mkurugenzi wa huduma za vitabu,
Uchapishaji.
Mchapishaji.
mchapishaji.
Mchungaji Joseph wa Rusega.
Somo la mwisho ilikuwa familia iliyogawanyika.
Alinibariki sana.
Iliyogawanyika.
Alinibariki sana.
Wewe.
Amina.
Nakumbuka nilisikiza kipindi kilichopita nikiwa naelekea mjini. Nikiwa kwenye gari nikasikia maelezo hayo, yalinibariki sana.
Kwenye redio unasikiliza, kwenye ulikuwa unafuatilia kupitia redio AWR.
Amina.
Yes, siku ya Ijumaa marudio, kwa hiyo nilibarikiwa kiasi cha kutosha.
Amina.
Ni 102.5 jiji la Arusha.
Yeah.
Tunaendelea kuwakumbusha 102.1 jiji la Mwanza.
Neno la uzima siku ya leo linasema hakuna bingwa wa kifo.
Oh. Hakuna bingwa wa kifo.
Hii ngoja ni note kabisa.
Hakuna bingwa wa kifo.
iPhone yangu.
Okay.
Ino si David lazima uchukue.
Haina najiandaa mambo ya
Kuna baadhi ya maneno huwa nayapenda. Huwa yanasema hakuna bingwa, hakuna mbabe kwenye njaa.
Hayo ya hakuna mbabe.
Hata bouncer naye hana uwezo wa kupambana na njaa.
Mi huwa nashangaa wanene, unakuta mnene kawai kwa njaa kuliko mimi.
Naam.
Si ndio hiyo sasa, hakuna bouncer wa njaa.
Mimi sio bouncer, sijasema mnene.
Sasa si ndio kwenye unene hapo.
Yes. Kwa hiyo na hakuna mkate
Basi tuendelee.
Mgumu mbele ya chai.
kwenye chai.
Kijana
Dave, wewe sio mnene. Hey.
Kwa katika mazingira yote hayo kuna namna ambayo watu wanadhani ya kwamba anaweza akakiepuka kifo. Hakuna mbabe. Hakuna mbabe.
Kwa nini kifo lakini pastor?
Naam.
Tuendelee.
Wewe uliza swali.
Kwa nasema kwa nini kifo lakini?
Yes, neno la uzima.
Hayo.
Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo.
Twende basi.
Mwanzo ngapi?
Nataka tu hapo.
Mwanzo ngapi pastor?
Mwanzo, tuanze na Mwanzo 2.
Mwanzo 2 nasema
Mungu aliongea na vijana wake ambao ni Adam na mke wake.
basi
Subiri kwanza. Yaani haya ni masuala, mbona mechi ya taratibu tu. Haitaki nguvu kile.
Pastor, leo niko vizuri.
Fungu ukianzia
Nature.
mafungu ya 15, 16 na 17, hebu soma.
15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ndio.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Ehe. Ndio.
17 Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Kwa nini? Mungu akatoa maelekezo, na maelekezo ya Bwana yalikuwa ni habari ya uchaguzi tu, ya kwamba mwanadamu alikuwa na uwezo mzuri wa kuchagua. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tunavyo katika dunia leo ni uchaguzi. Uchaguzi wako ndo unakutengenezea aidha ufanikiwe baadaye ama usifanikiwe.
Mm.
Tutakapoingia kwenye habari ya ndoa na malezi, habari ya uchaguzi ina maana sana kwa yule ambaye utaishi naye, kwa sababu kuna vitu ambavyo vina expire date. Yes. Na ambavyo wengi wanapenda kuvichagua, hawajui kwamba kuna expire date kwenye ndoa.
Wengi hukimbilia hivyo.
Yes. Wana major kwenye minor kwenye ndoa, na havina muda mrefu wakija kuangalia vinakuta vime expire.
Okay.
Mm.
Ya, kwa hiyo uchaguzi ni wa maana sana.
Mm.
Mungu akamwachia mwanadamu afanye uchaguzi, na nachompenda Mungu ambaye tunamwabudu haingilii maamuzi ya mtu.
Mm.
Kama ambavyo shetani alitangaza kwa viumbe mbinguni, malaika, kwamba Mungu ni dikteta, kana kwamba anaweza kuingilia mawazo ya mtu, mtu asifanye chochote.
Mm.
Lakini ninafurahia mbingu ambavyo hazihusiani kabisa kulazimisha, yani kuingilia maamuzi ya mtu.
Mm.
Mungu akaachia freedom, akaachia uhuru wa kuamua na kufanya machaguzi. Lakini akaambia miti ya bustanini ndio hiyo,
Mm.
waweza kula, lakini mti ulioko wapi? Bustanini usile, kwa sababu siku utakapokula, Biblia inasema hakika utakufa.
Utakufa.
Na maneno hayo yaliendelea kutengeneza mwangwi kwenye kichwa na kwenye fikra za hao marafiki wa Mungu wa awali, Adamu pamoja na mke wake. Kitabu cha Mwanzo 3.
Anasema
Kitabu cha Mwanzo 3 kinapokuja kuanzia mstari wa kwanza. Kumbuka Mungu anatoa maelekezo akiwa na marafiki zake. Mwanzo 3, Biblia inatuambiaje? Fungu la kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. Usiale.
Namba 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Ndio. Hakika hamtafanyaje?
hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Shetani anapokuja anaharibu wazo la Mungu. Na anapoharibu wazo la Mungu, uchaguzi unakwepo sasa mbele yao. Mungu amesema hakika utafanyaje?
Utakufa.
Lakini shetani anasema hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Mbele yao kuna uchaguzi, hakika ipi ifanye kazi?
Mhm.
Na kuna wakati fulani tunajaribika sana kumlaumu yule mwanamke kwamba si angeacha.
Mm. Mm.
Shetani ni mjanja sana. Vyote ambavyo vina expire huwa anavitengenezea manjumati,
Ili kipendeze.
yaani vinapendeza kwa nje. Kama rafiki mmoja ambaye nilipewa story kwamba alienda kwenye harusi, alipokuwa kwenye ile buffet anachagua kuna chakula moja kwa kimepambwa vizuri, alikichota kwa wingi. Alipokaa kula, kumbe ni pilipili bwana. Sasa unajua pilipili unapokuwa umekula afu ni ya moto, umekula chakula cha moto, alafu kana pilipili kwa yeye kwamba ngoja nipige menu haraka. Unapiga kwa mdomoni, kileta shida, alafu ni cha moto.
Kutema unashindwa, kumeza unashindwa, afu unabaki huko.
Upo katikati hapo.
Alafu machozi akitoka unaambia vipi?
Huwa anatokana na mananili mepesi mepesi hapo.
Basi jamaa amekubuka ya mambo. Kwa hiyo nani, sijamtaja mtu.
Huyo sasa. Ah, sawa.
Kwa hiyo mwanamke yule tunaweza kumuona kana kwamba alifanya makosa ndio, lakini kila mmoja wetu ukimuuliza, kuna nyakati uchaguzi wake alishindwa kufanya uchaguzi wa kweli. Yaani wataalamu wasema kila mtu ni kichaa. Yaani kila mtu ni kichaa. Inategemea wakati ambao kichaa wake utadhihirika.
Sijui wa mtu fulani umeshadhihirika au bado. Endelea.
Yaani uzi wa kutofautisha ukichaa na ukamili unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo linapotokea jambo ambalo sasa linatikisa uwezo wa kufanya maamuzi, ndipo mnasikia kwamba jamaa fulani amejiua,
Ndio. Mm.
Hivi na yenyewe ni ukichaa huo eh?
sijui ni nini.
Ongea kweli ni ukichaa.
Inaweza ikawa ni upungufu wa fikiri, labda ni ugonjwa, labda Dr. Pasco atatusaidia kidogo hili.
Ila kuacha ugali kunajinyonga kabisa, unaacha ugali.
Yes. Kwa hiyo maamuzi, hoja yangu kwamba huyu mtu aliyejinyonga, na unakuta eti amejinyonga kwa ajili ya mchumba,
Au maisha magumu.
afu eti mchumba unasomesha, hilo ndio ni kosa sasa.
Ai, ai, ai. Ni masomo ya unabii tu.
Ya na
Ni masomo ya unabii tu ndo mchumba anasomeshwa.
ana ya sauti ya nabii.
Sasa nabii, Yeremia ya kwanza na ya pili.
Na cherehani.
Ah, hayo unasomesha kabisa.
Haya, kwa hiyo mwanamke uchaguzi kwa mgumu, akiangalia Mungu amemwambia utakapokula utafanyaje, na
Utakufa.
Utakufa hakika.
shetani anamwambia hautakufa.
Ukila hautakufa.
Ellen White anasema kwamba shetani kuonyesha hilo jambo lake kwamba lina maana, ndiye aliyechuma tunda akampatia mwanamke,
Mtagundua. Ai.
na alipochuma akala. Mwanamke ndiye aliyechuma tunda akampelekea mume wake.
Ah.
Hizo stages na maamuzi yao yakaamua.
Sorry pastor.
Yes.
Nyoka alichuma tunda akampa mwanamke.
Mwanamke akatumia naye akachuma akampelekea mume, kwa mujibu wa Ellen G.
Mwanamke akala akamaliza. Akampelekea mume.
White.
Okay.
Kwa hiyo maamuzi yao yaliona kwamba, na mwandishi mmoja nilimsoma anasema kitendo ya kwamba mtajua mema na mabaya,
Ndio hayo alikuwa anafukuzana nayo.
kiuhalisia walikuwa wameshaona mema,
Mm.
Mabaya ni yapi?
sasa wanatafuta mabaya ni yapi? Lakini Mungu alishasema, na Mungu akishasema hadanganyi, kinywa chake haiwezi kufanya mambo mara mbili.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo uchaguzi huo ukapeleka katika kifo, na ndipo tunaanza kuona, ukiona katika bustani ya Eden, kifo cha mwanadamu wa kwanza kinatokea kati ya watoto wawili wa Adam, Kain na Abel wanakwenda kutoa sadaka, na ni katika huo muktadha wa sadaka, ibada ya mmoja wapo inakubaliwa, nyingine inakataliwa.
Mm.
Wivu unaingia, mmoja anamuua mwenzake. Damu ya mwanadamu wa kwanza inachuruzika katika ardhi ya duniani.
Ndio ule ukichaa ulipanda kwa mwingine.
Nadhani hapo ndipo kaulitokea kaukichaa. Sasa nini tunajifunza siku ya leo? Kifo kinamkuta mwanadamu. Kumbuka somo nasema hakuna nani
Bingwa kifo.
Bingwa wa kifo.
bingwa, kuna mbabe kwenye kifo.
Kina uchaguzi.
Hivyo kwa muda wote wanadamu tumekutana na vifo, vifo, vifo. Kitabu cha Ayubu 14.
Baba vipi, mbona umepoza?
Atafuta nayo huko. Ah, haina desa. Oh.
Amekutwa.
Ah.
Mimi nikasikia Ayubu nikasema ngoja tusikie.
Ah. Hapana.
Ayubu 14
Ayubu 14 nasoma kama ilivyoandikwa.
mstari wa kwanza anasemaje?
Tena usinifanye mimi sijui kitabu cha Ayubu kiko wapi.
14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Muktadha mzima ni kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa na nani?
Na mwanamke
Hii tukumbushe kidogo tu, niweke wazo. Hakuna mwanadamu anayezaliwa na mwanamke.
Hakuna. Biblia inaweka bayana kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuzaliwa na mwanamume. Kama Mungu alifanya tengenezo, alitengeneza, alimuumba mwanadamu kwa mfano ambao ni wa pekee, akamtengeneza system ndani ya mwili wake. Anajua system hii ni system kama ambavyo tunajua magari ya diesel na ya petroli. Mwanadamu wa kiume na mwanadamu wa kike wote wanatembea kwa maana kwamba ni sura ya Mungu, lakini wanatofautiana katika mifumo yao ya utendaji. Mwanamke anaweza, unashangaa leo kuna mashoga. Shoga anazaa wapi? Fungu hili tu linataka kukumbusha msikilizaji na mtazamaji kwamba ushoga sio dini. Shoga hazai.
Kemea, kemea baba.
Tunakemea kabisa. Na muda fulani tukipata siku moja tutajifunza habari ya Biblia inasema kuhusiana na habari ya jinsia moja, yani ndoa za jinsia moja. Biblia inasemaje? Leo sio kazi yetu. Kwa hiyo Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa mwanamke siku zake za kuishi nini?
Si nyingi.
Nazo za taabu. Lakini tukienda mwisho sasa, Biblia inatuambia kwamba tutapitia vifo. Mwisho wa wasilisho hili na neno hili la uzima tutakuelekeza pamoja na kifo tunachokipitia ndipo tumaini kwa Yesu.
Tuambie baba.
Ipo historia ya mtu mmoja katika historia ya dunia. Mtu huyu katika historia yake alifanya mambo yafuatayo kuweka historia. Alikuwa maarufu katika karia yake na watu wanamfahamu sana.
Sio mimi huyo kweli.
Katika historia yake alifanya mambo mengi, na akiwa na miaka takriban miaka 25 alikuwa ameshakuwa mtu mashuhuri, famous katika dunia hii. Na ili kwamba afikie ndoto zake akaweka mambo makubwa mbele yake mawili.
Sawa, tuambie.
Jambo la kwanza, huyu mtu alifanya hivi. Kwanza, alihitaji katika career yake awe mtu wa kwanza, asifikiwe na mtu yote duniani, awe kila siku ndio katika viwango vikubwa. Jambo la pili, akaweka mpango mkakati ya kwamba ataishi duniani kwa miaka 150.
Shamjua.
Na baada ya kuweka mikakati hiyo, wazo la kwanza akaamua kupambana kabisa asishindwe na mtu yote duniani. Lakini wazo la pili hilo aliwekeza sana, afikishe miaka, aishi karne moja na nusu. Ndipo mambo yafuatayo yafanya kukamilisha, kuhakikisha hii ndoto yake ya kufikisha miaka 150 yanafanikiwa. La kwanza, mtu huyu aliamua kuajiri madaktari bingwa wapatao 112. Hao madaktari bingwa kazi yao kubwa sana ni kuchunguza mwili wake wote kuanzia nywele mpaka kucha. Bingwa.
Huyo alikuwa na hela.
Jamani, nimesema 10 na ngapi? Wewe
12.
12.
tafuta madaktari bingwa kwenye nchi yako uajiri, lakini huyu ni nchi za Ulaya.
12.
Madaktari bingwa 12 ili kwamba afikie tu muda wa karne moja na nusu. Lakini jambo jingine, ilikuwa lazima chakula chake kipitie katika mitambo maalum, kichikaguliwe kabla jala, afikishe miaka 150. Kumbuka hakuna bingwa wa kifo.
Hakuna bingwa.
Lakini jambo la tatu alilofanya huyu mtu ili kwamba tu aende kinyume, aone amshinde Mungu janja. Nadhani alikuwa anataka kumshinda Mungu janja. Aliamua kuajiri wataalamu 15 kufuatilia, wakimsaidia katika mazoezi yake, kazi na kila jambo alilofanya kila siku, au wataalamu 15. Lakini aliamua kutengenezewa kitanda ambacho kiregulate, kilifuatilia mfumo wake wa hewa. Yaani kitanda kilitengenezwa maalum kwa ajili ya kuregulate, kufuatilia, yani kuangalia mfumo wake wa hewa utakavyokuwa. Jambo la nne, la tano, watu 50 waliajiriwa kama sio kulipwa rasmi, wawe standby. Ikiwa kuna ndani ya mwili wa huyo mtu patatokea kuna kiungo kinacholeta shida, wakuchomoe kwenye mwili wako wampachikia yeye. Yani wako standby watu 50. Yani jicho linakuwa kama lina nini, hapana, samani kidogo, wanachomoa wanaweka.
Jicho lina shida, tuletee jicho la Devi.
Kama kuna shida sehemu, yani hapaswi kupata shida, na wamechunguzwa wote wana kwamba hawana magonjwa yote, hawana shida yote, wameshalipwa kwa kazi hiyo maalum. Lakini historia inatuonyesha kwamba alipofikisha miaka 50 alikufa.
50 tu. Ni hata miaka kugusa.
Mwanajeshi.
Hakuna bingwa wa kifo. Biblia inasemaje? Soma Biblia.
Twende.
Kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Naomba tusome kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 27.
6:27. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja?
Rudia tena.
Hapo sasa.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono
Ndio.
Mmoja.
mmoja?
Biblia inataka kutuuliza, baadhi yetu tunadhani ya kwamba sisi tutakuwa wababe wa kifo. Watu wanashindana kila siku kuhakikisha kwamba wanabadilisha maumbile yao, wanafanya kadri inavyowezekana kwamba wakipite kifo pembeni, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Habari ya kufa, Biblia inasema tutakufa, lakini tuishi tukimtegemea Bwana. Haijalishi mafanikio tulionayo makubwa kiasi gani. Walinzi, masaa haya tunakwambia tegemee Yesu Kristo, kwa sababu yeye, hata kama kitabu cha Yohana kinasema, Yohana 11, Yesu anasema kwamba amini, kwa sababu hata kama utakapolala, anamwambia Mariamu pamoja na ndugu yake Lazaro, anasema hivi, sikwambia kwamba ukiniamini mimi hata ukifa utafanyaje?
Amen. Utaishi.
Utaishi. Mlinzi anakwambia siku ya leo hakuna mbabe wa kifo.
Amen. Amen.
Tegemee Mungu katika maisha yako, hata kama ukilala, lala katika tumaini lenye baraka, kwa sababu ipo siku Yesu akija atatufufua.
Amen.
Na amesema akifika mbinguni huko kifo kitakoma, hakuna machozi, hakuna vilio.
Amen. Amen. Amen.
Tegemee Kristo katika maisha yako, hakuna mbabe wa kifo.
Amen. Amen. Asante sana.
Death no more.
Asante sana. Nadhani Nyaka tuvute pumzi tusikie haja ya moyo wangu kutoka Kurasini, na mara baada ya hapo tutarejea.
Haja ya moyo wangu ni kumwona Yesu ajaye. Kiu yangu ni kumwona niliyemngojea anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu, mji wa Yerusalemu, anapokuja kuchukua marafiki zake kwa maisha ya baadaye katika makao ya watakatifu, mji wa Yerusalemu. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu fumbo litakapofumbuka. Kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu fumbo litakapofumbuka. Kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando kando ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia.
Hii dunia si kwetu, twapita muda kitambo. Kufumbana kufumbua, tutapaa winguni katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja katika makao ya watakatifu, tukiongozwa na Yesu. Marafiki waliotawanyika pande zote, tutaketishwa pamoja. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Haja ya moyo wangu, o rafiki, ni kuketi pamoja na Bwana Yesu. Fumbo litakapofumbuka, kwa heri dunia, kwa heri, yalopita yameshapita, mbele yangu sasa ninaona nuru. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia. Kando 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 ya bahari, marafiki tutakutana, mambo yatakuwa mapya, kinyonge hakitaingia.
Pastor, swali ni lile lile. Ulimposti?
Tunaendelea tulipoishia.
Tulipoishia.
Sawa, hakuna bingwa wa kifo, tumekubali. Ulimposti?
Ulimposti je?
Je?
Maswali haya kurudia wewe.
Sasa
Siwezi nikasema kuhusiana na Kija. Sasa sana kiposti ataposti habari za Ikizu. Hana lolote. Wewe?
Tarehe 23 Ikizu. Karibu Daudi.
umepostiwa? Hili swali sasa ni wewe.
Sasa tumuulize tu msikilizaji, je, umemposti?
Na je, umepostiwa?
Amekuposti? Sio sasa, sio wale nitumie picha hii hapo ni posti.
Hiyo picha kwani umeiona au bado?
Yeye alikuwa haoni umuhimu wako. Pastor, tunazo dakika chache kama 20 hivi tunaweza kuchambua ndoa na malezi katika karne ya 21. Leo tunapita na tuna nini leo?
Kwenye ndoa na malezi karne ya 21 tutaiangalia ndoa katika muktadha tofauti. Hebu tuanze kusoma Biblia kwanza.
Sawa.
Sawa.
Kitabu gani baba?
Muda fulani yule mtu mmoja anafungua Biblia kwa spidi, hewa tu inapita afiki popote. Lakini basi kitabu kile cha Mhubiri
David pole bwana, nilimhurumia.
Mhubiri hapa.
Acha Daudi na wewe.
Mhubiri ngapa mchungaji wangu, hebu niambie.
4 mstari wa 8 na wa 10.
4 mstari wa 8 na wa 10.
8, 4 mstari wa 9 na wa 10. Twende.
Mhubiri?
4 mstari wa 9 na wa 10.
Sasa unaitafutia wapi huko Daudi?
Kwani si
Mithali Mhubiri.
ili hapa 4 mstari wa 10 nasoma kama ilivyoandikwa.
Soma rafiki yangu.
Kija alikuwa amefungua kwa spidi akaona.
Si ni agano la kale hilo ndugu yangu.
Sasa hapa kwa maana
Mhubiri 4 mstari wa 9 na wa 10.
nianzie wa 9. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
Ahusike vizuri hapo.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Afadhali. Kwa nini?
Fungu la 10. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake.
Naomba uweke msisitizo.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Nimesoma kama ilivyoandikwa.
Pastor, Pastor, naomba huyu apewe hiyo Biblia.
Mbona hapo umesisitiza sana?
Apewe Nyamiti.
Hakuna, twende.
Hebu isome wewe.
Huyu sasa hivi anasoma tofauti. Au kwa sababu
No, hapana, twende polepole. Unajua kuna wakati usomaji wa Biblia unategemeana na hali alionayo mtu kipindi hicho, muda alionayo.
Eh. Mm.
Mood.
Muda alionayo imemfanya asome katika upekee wake.
Mood. Yes.
Mm.
Yes. Kuna jamaa mmoja alienda kupigana na alikuwa anapigana sana.
Yaani hapo
Mm.
Alikuwa na shida sana mechi kwenye ngumi.
Mandondi.
Mandondi anapiga sana.
Mm.
Sasa wanahabari siku moja ameenda kupigana na mtu mmoja akampiga sana. Alipoulizwa, mbona na kila ukipewa mtu ulingoni unampiga sana?
kulikoni leo?
Kulikoni unafanyaje? Anasema mimi kikweli kila namuona mbele yangu namuona kama baba yangu mzazi.
Mm.
Ona dundaga.
Kwa hiyo nampiga kwa sababu namuona kama baba yangu mzazi. Kwa nini?
Alinipiga.
Background ni kwamba baba aliwatesa sana. Aliwasumbua, akawatelekeza na mama yao, kwa walisumbuka kama chokola. Yule jamaa alifanya kazi ya kuwasaidia dogo zake huko na kule. Kwa kila kimuona mtu mbele anamshughulikia kama vile anapambana baba yake, anampiga.
Ni baba.
Sasa kulikoni leo?
Si upo kwa somo, inawezekana kuna mtu kwa anaangalia mbele. Tuendelee.
Okay.
Kwa hiyo hebu rudia fungu hilo.
Nirudie.
Sasa si imeshaeleweka Mhubiri 4:9.
Yes.
Ngoja asome kija. Ngoja asome. Soma baba.
Ninaomba urudie tena. Tuweke msimamo hapo.
Hapana, naomba nisome mimi.
So hii hapa Biblia
Yes, soma.
Mhubiri 4:9 inasema
kaka, usisumbuke. Naona unasumbuka na kuitafuta sana.
Aha.
afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Aha.
Sasa kuna sehemu za kukazia, usipite kapa.
10. Nasoma mimi David.
Uzingatie na vituo.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Kati ya wawili.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Sasa hii ya moto kusema tufike huko.
Malizia.
Sasa si umeshaenda.
Watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Ehe. Ehe. Anawezaje?
Nyamiti, kumbe kuna moto.
Sasa umepitiliza, shida ndio hiyo.
Hizi ni faida za ndoa.
Eh.
Umevuka nani hii kodi.
Huwezi kujua hizi kodi.
Haya, lakini hapa
Umemposti. Unajua kuposti wewe?
Unajua kupost.
13 anasema heri kijana maskini mwenye hekima.
Achana na hiyo.
Anatafuta pa kuponea, hakuna.
Waona tafuta pa kuponea,
Achana na hiyo.
Hakuna.
amezunguka akaona kila sehemu hamna.
Achana na hiyo. Yaani kijana,
Maskini mwenye hekima.
hebu soma ikutie moyo na wewe ikufariji.
Hiyo ni Mhubiri 4:13.
Farijiane kwa maneno hayo, Anasemaje?
Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo.
Haya. Haya, si umemaliza hiyo? Turudi kwenye fungu letu.
Turudi kwenye fungu letu sasa.
Wapendwa, walinzi tunakumbusha jambo fulani. Ndoa ni baraka.
Amen.
Na karne ya 21 ipo shida ya watu kutoingia kwenye ndoa.
Mm.
Kazi hapo.
Umeanza kuja pastor.
Kazi hapo, kazi.
Hawataki kuingia kwenye ndoa bila sababu ya msingi.
Mm.
Sababu ya umri wanayo.
Ndio, asante.
Mm.
Sababu ya uchumi wanayo.
Wanayo.
Uwezo wa kibiolojia unasomeka, wanaweza.
Wako vizuri.
Shida ni nini? Uoga.
Hapo sasa.
Mm.
Uoga wa kupambana na majukumu ya ndoa.
Mm.
Mwarobaini sasa.
Mwarobaini waache uoga.
Amen.
Huo ndo wa kwanza.
Mwarobaini wa kwanza.
Kwa sababu kuishi mmoja ni sawasawa na kujitengenezea gereza bila kuwa na mlinzi.
Mm. Lindo litavamiwa tu.
Unajua ukiwa na maana. Biblia inasema ni afadhali kwa watu wangapi?
Wawili.
Kwa wawili kuliko kwa mmoja.
Mmoja.
Na ndoa kwa asili ni ya kiroho.
Hivi eh?
Ndoa kwa asili ni ya kiroho. Yaani pamoja na watu wataingia katika mahusiano kiasi gani ya ndoa, mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Na Mungu anatarajia watu wake wawe katika ndoa.
Amen.
Lakini tahadhari ni hii. Mtu asihamasishwe kwa spidi nyingi kuingia kwenye ndoa.
Endelea.
Kwa sababu ndoa ni makubaliano ya watu wangapi?
Wawili, sio
Wawili,
Wawili.
watatu.
pande mbili.
Wakati fulani tumejaribu kumhamasisha mtu ingie kwenye ndoa sana, mpaka wakati fulani anaitiwa vikao vya wazee. Anafikia maamuzi, anasema naoa kwa sababu baba ameniambia. Lakini kumbuka anaenda kuishi naye kwenye ndoa, sio baba.
Kweli baba.
Akija leo
Kuna kimtu hiyo point na kwa mimi mkei baba.
Anakazia.
Anaiboldi. Kwa hiyo
Yaani
ushauri wetu
Maliza tu hiyo point mchungaji, turudi kwenye fungu.
kama walinzi, inawezekana nimetoka hivyo, labda kama una mchango.
Ndio umemaliza? Nitakuwa na mchango baadaye.
Kwa hiyo baada ya kipindi.
Siwe eh?
Na kwa dakika zetu hazitaruhusu, tuna dakika 2 mkononi.
Kwa hiyo sawa, ni ngumu sana, maana 20. Sasa kila mwanadamu Mungu amempatia wa kwake. Yaani ni kama kitu kinaitwa matching items. So multiple choices ni matching items. Na kwa sababu tumeumbwa, na kwa sababu Mungu ameumba kila mtu na wa kwake, basi kila mmoja ana sehemu ya kupata wa kwake. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Sawa.
Na kama kila mtu anapewa na Bwana, walinzi leo tunatoa maelekezo yafuatayo au mawazo yafuatayo. Ndoa sio sehemu ya kwenda kwa sababu rafiki zako wamekwambia. Ndoa sio sehemu ya kwenda kwa sababu ndugu wamekwambia. Lakini ndoa sio sehemu ya kutokwenda kwa sababu unaogopa majukumu.
Hapo. Yaani leo umejua kupiga pande zote.
Kubali kumshirikisha Mungu katika masuala ya ndoa.
Uko sahihi baba.
Kuna faida sana ya ndoa.
Amen, amen.
Usibaki mwenyewe.
Uko sahihi mzee.
Ipo hasara ya kuwa mwenyewe.
Afadhali kuwa wawili.
Mungu atubariki.
Amina.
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 Siongezei wala.
Mimi mwenyewe nakubali pastor.
Bwana Kija
Siongezei.
Afadhali kukaa hao kuliko
umeitikia amina kwa haraka. Wawili mmoja. Lakini katika hayo yote uoga.
uoga. Ngoja nikwambie ukweli ni kwamba kwa Waadventista wa Sabato pastor, tunao vijana wengi wananyoa ndevu, wananyoa ndevu mpaka ndevu zimekomaa zimekuwa kama michaichai. Wanaogopa kuingia kwenye ndoa. David, niko serious nakwambia. Kwa sababu ya hayo majukumu.
Mimi sichangii.
Hawataki kwenda kuposa, kutoa mahari kwa sababu ya hayo majukumu. Hawataki kujitengenezea familia kwa sababu ya hayo majukumu.
Ni
David.
Samahani, mbona kama umechukua kipindi changu kabisa?
yeye yule yule au kuna mwingine amekanda Mimi sijaelewa, kuna
Mimi ni kawaida ya walinzi kuhakikisha ya kwamba
Lindo linakaa vizuri.
vitu ambavyo inabidi tuelewe.
lino linakaa vizuri. David, tulia.
Afadhali kukaa wangapi kuliko mmoja.
Wawili kuliko mmoja.
Ndio hoja walinzi siku ya leo.
Na tumetembea na Mhubiri 4 mstari wa 9 na 10.
9 na 10.
Kwani ni kwaje ndugu yetu? Atanichanganya.
Tuvute pumzi Nyamiti,
Wakati unavuta pumzi, tumtakie kila la heri mwenzetu Francis Manumbu.
Nani tena huyo?
Francis Manumbu.
Ah, oh, okay.
Yeye amefuata maandiko.
Ni kesho, ni kesho ujue.
Afadhali kuwa hawa
Ah, ni kesho eh?
Ni kesho.
tarehe 9.
Ni kesho, kesho
Okay.
Tarehe 9.
Jumapili mapema sana.
Pale nani?
Morogoro patachimbika.
Sua Morogoro.
Sua Morogoro.
Yaani ni hivi, kwamba hajawahi
Mlogolo.
Mlogoro.
kumuona Kija, hajawahi kumuona Devi, hajawahi kumuona Nyamiti, njoo Sua.
Njoo pale Sua chap.
Walinzi tutakuwepo.
Afadhali kukaa hao
Wawili.
Wawili.
na pale baadhi yetu watakuwa hao kuliko kukaa huyo.
Wawili. Sasa ufuate nyayo.
Okay. Ngoja.
Uache uoga.
Okay, kija.
Tuvute pumzi, tuvute pumzi, na baada hapo tukirejea tutakuwa tukitamatisha.
Uli.
Kumbuka ni Ikizu mpya tarehe 23 tunaweka alama katika shule ya sekondari Ikizu.
Ninalo jukumu na ni wajibu wangu kurudi nyumbani. Haijalishi mapito yangu ya kale yalikuwaje, lakini bado ni nyumbani. Sichukulii kawaida taaluma yangu na malezi niliyoyapata nikiwa hapa nyumbani. Daima moyoni mwangu Ikizu imekaa. Fikra zangu zinanituma kuiandika alama. Hapana, nahisi hapa alama itafutika.
Jengo la hospitali yaweza kuwa alama tosha, mabweni ni alama tosha, na hata mazingira na shule kwa ujumla ni alama. Usikose siku maalum ya kurejea nyumbani ambapo inawakutanisha watu wote waliosoma shule ya sekondari Ikizu, na ni tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2025, ambapo mgeni rasmi ni Mchungaji Geoffrey Gabriel Mbwana, makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Wangoja nini wewe? Jipange, weka alama.
Daudi Matiko, muda sio rafiki kwa mujibu wa
Sawa, wimbo tumeusikia. Kaka, mbona leo
Pastor, tunakushukuru sana kuungana nasi.
Okay. Sawa, muda umeisha, sawa. Sawa.
Tunakushukuru sana kuungana nasi.
Sasa hata ni sawa kipindi kimeisha kwa leo, lakini nikwambie hivi, ndio tunaanza.
Tuna wewe.
Kuisha kwa hiki kipindi ndio mwanzo wa maandalizi
Mwanzo.
Na Pastor Eli wa Mshitu tuko naye sana.
wa kujiandaa kwenda Ikizu. Tuko naye sana. Ikizu Pastor, nitafurahi sana kukuona pale.
Kwamba tuko naye na tunatamba naye.
Na tunatamba naye.
Okay.
Umemposti je?
Kija muda unaisha.
Hiyo ni kodi ya Arusha.
Tarehe 23 mwezi wa 3, sauti, macho, kila kitu kutoka Ikizu. Na mimi nitakuwepo.
Mimi mwenyewe mpango nao.
Alisoma form 1 bwana Pastor.
Hata kwa lift lazima niende.
Kwa mwaka mmoja form 1 bwana. Eti naye ni alumni. Ila bwana alumni hii.
Mbona umeikazia sana?
Sawa.
Turejeshe matangazo haya Mikocheni B jijini Dar es Salaam.
Tumwambie msikilizaji tulikuwa naye Daudi Matiko, tulikuwa naye Nyamiti Kayora, lakini pia tulikuwa naye Pastor Eli wa Mshitu. Mimi ni Kija Mpunzi, nyuma ya kamera na mchanganya picha ni Abraham William. Tukushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umetenga muda wako kuzungumza nasi, lakini pia kusikiliza matangazo haya. Na kwa hivi sasa tunatamani kurejesha Mikocheni B jijini Dar es Salaam kijiti hiki mpaka pale tutakapokutana tena wasaa mwingine. Ni vyema kukaa watu wawili. Tena maandiko linasema afadhali.
Ila mchungaji hapa kwenye watu wawili, kuna wengine watajificha kwenye kichaka, yeye na mdogo wake. Si ni wawili tayari?
Kwani wanapenda joto?
Sasa pale kwenye joto hivi ndio maana tulifika.
Ndo na mimi nilikuwa nataka kuja kwenye joto hapo. Tena wawili wakilala pamoja. Wewe na saizi pastor
Yaani hoja yangu kubwa pasta, kama umejua uelekeo wangu, mwingine atahalalisha ushoga pia kwa fungu hili.
sasa amesema pastor anakuja next time.
Yaani kinachofuata tutaanzia hapo.
Kinachofuata tuanzie hapo
Tunaanzia hapo.
Tunaanzia
Kuna hoja hapo.
Uko sahihi.
tulipoishia.
Kuna na mimi naomba tuanzie hapo hapo.
Tutaanzia tulipoishia. Lakini neno la uzima pia limetukumbusha kuna bingwa wa kifo. Kaburi li wazi mbele yake,
I say
Twende turejee Mikocheni.
uharibifu nao hauna kifuniko.
sawa sawa sawa.
Turejee Mikocheni.
Turejee Mikocheni.
Wakati huo Ikizu kule tunaweka mambo sawa.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.